Maombi kwamba unamvika fadhaa zako, kama andiko anavyosema kwamba mvikeni fadhaa zenu, unamvika fadhaa zako kwa kusema. Akasema wakati mwingine sisi tunaposema swala la fadhaa huwa tunaangalia tu ya kwamba labda kwa mfano mtu umekosa kitu fulani, unahitaji fulani, unaona kama ndio unafadhaika. Huwezi kuona ya kwamba kwa mfano kama unatembea katika uadui, kama unatembea katika nia mbaya, katika wivu, katika usuri, huwezi kuona kwamba ile ni fadhaa katika maisha yako, kwa sababu Mkristo hapaswi kuishi katika njia ya namna hiyo. Kwa hiyo nikasema ni sawasawa unaposema ya kwamba Bwana, naomba nakuja msalabani pako nikija na fadhaa hii ambayo ni uadui, ambayo ni wivu, ambayo ni huzuni. Unapomwendea Mungu katika maombi kwamba kitu cha jinsi ile, Roho Mtakatifu anakwenda kuchukua lile jambo ambalo umelipeleka pale, basi analisafisha ndani yako, linaondoka. Na ngoja nikwambie, kimsingi tunapokuwa kwa mfano katika hali ya uadui, ukawa na chuki na mtu, ngoja nikwambie ukweli, anayeumia sio yule unayemchukia. Anayeumia ni wewe ambaye una ile chuki ndani. Kwa hiyo anayepaswa kupata msaada sio yule anayechukiwa, anayepaswa kupata msaada ni yule ambaye yuko anaumia. Na ni mara gani? Ni kwenda pale msalabani, uombe maombi ya kimsalaba pale kwamba ninaleta jambo hili msalabani pako ili nipate msaada, na Roho Mtakatifu atachukua ile kazi ya Yesu msalabani, ataihudhurisha katika maisha yako na utafunguliwa, utajikuta lile jambo halipo.